Hapa leo nikijaza dumaji hapa nikimaliza, tashukuru Mungu. Na nikisema nirudi leo nyumbani, nako inakuwa matatizo tu. Hata ningekuwa nauza hata mitungi. Mteja anazingua naweka ndani, naweka mwaka mzima. Sasa haya maji ndugu yangu nikiweka tu siku mbili. Ashakuwa shida tena tayari kipengele hapo. Yaani jamani. Nachokifanya tu mimi leo naomba Mungu tu siku iende salama, niuze maji chap chap, niende kwa shughuli zangu. Maana mimi hata sielewi. Wewe muuza maji wewe.
Eh.
Ah, nini sasa unakaa mbali na kazi yako?
Ah, kaka huyo.
Sasa ni kazi yako.
Nakuja kakaangu wewe.
Ah, unazunguka unatuchelewesha kumekucha, changamka.
Ah, kumekuja tena hapa sasa hivi nina kazi kwa namaliza tu hapa.
Sikiliza, haina maana hapa ni yaani wewe dada yangu msumbufu.
Subiri, subiri kwanza, subiri maana unakuwa. Subiri, subiri. Subiri na madumu yako. Jana huko wamekata umeme, si majenereta yamechokochoka nini huko, wamenipandishia bili. Kwa hiyo hapa dumu moja 300. Una 300 toa madumu yako.
Sikiliza, kama vipi fresh tu. Mimi chota haya maji, alafu nikienda nitakuletea hapo. Chota, mimi nachota kwa 200 200.
Usiniambie sitaka 200 200, nataka 300. Una hela toa madumu yako. Si umenielewa?
Hapo kwenyewe fresh tu, sikia.
Usiniambie fresh, hela juzi hujaniletea. Leo tena uniambie, we namba hela yangu kamili hapa, madumu yako yote yawe kama vipi?
Poa poa, tuchote maji basi hela yako nitakuletea.
Ah, nipe hela yangu hiyo ulikuwa nayo. Fanya haraka.
Ah, kana Yesu nimeweka wapi sherehe? Tayari. Sikia. Tabia kwa nitafute kwa maana pesa hata sioni mimi. Ah. Mifuko mingi bana. Shika hapa. Chota sasa, sishakupa hela yako.
Alafu usilete wewe ndio utaona.
Ni kupigizana makelele tu. Mbona nani huko tujali wateja, sasa bila mimi utakula wewe.
Nitakula kwani mjomba nikae hapa.
Kwa muhimu.
Kama nafaa.
Toka.